Yeah, mambo vipi? Mambo ni fresh, mambo ni poa sana. Yes, habari kubwa ni kuhusiana na Majizo na Harmonize kuweza kuungana. Umeona? Bwana, kilichotokea ni kwamba Majizo, mmiliki wa EFM, hapa katikati amepata shida kubwa sana baada ya watu wake kuweza kuchukuliwa ama waandishi wake kuweza kununuliwa na Wasafi TV na Wasafi FM. Umeona? So Majizo baada ya kusikia kauli ya Harmonize kutaka kufungua Konde TV, ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutoa support kwamba ana support Harmonize kuweza kufungua Yes TV na radio kwa sababu ya kuongeza ushindani, kwa maana kinachotokea ni kwamba Majizo kwa sasa hivi ameonekana yeye ndio mwenye nguvu ama ndio mshindani wa Diamond Platnumz ama ndio mshindani wa Wasafi. Sasa kinachotokea ni kwamba Wasafi anatumia fitina na fedha nyingi kuweza kuisimamisha ama kuifuta AFM, umeona, ama kufanya mashabiki wa AFM wote wa mie Wasafi. So Majizo ikumbuke aliweza kulalamika kuhusiana na swala la Diamond Platnumz, kitu anachokifanya. Sasa ameweza kuungana na Harmonize na anamwombea, na akasema katika ukurasa wake wa Insta alivyoandika, amesema linamwombea Harmonize kuweza kufikia mafanikio yake na ndoto yake ya kufungua Konde TV na Konde FM, ili kwa hii itasaidia kuongeza ushindani na umoja pia katika swala la media, kwa sababu ushindani ni mkubwa na fitina ni nyingi sana. Umeona? Yes, hapa maana yake alikuwa anazungumzia fitina za Wasafi, namna wanavyojaribu kufanya kuweza kuishusha EFM. So hii ndo kauli ya Majizo kuweza kumsapoti Harmonize. Sasa hii kauli ama hii namna inaleta shida kidogo kwa Wasafi kwa sababu wanaona kwamba Harmonize atakapokuwa amefungua hii, maana yake ataungana na Majizo na itamletea shida kidogo, kwa sababu wawili wakiungana, wakiamua kupambana, basi maana yake inaweza ikamshusha Wasafi na akamletea matatizo makubwa katika tasnia ya masuala ya media. So bwana, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.